Kwenye Wine Talk ya leo niko na mzee wa jahazi Captain G Habash, na tuna mengi sana ya kuzungumza kuhusiana na maisha ya kawaida, lakini vile vile pia tutagusia kidogo kuhusu Statement Concert, ila topic kubwa kabisa anayo yeye leo, namwacha yeye azungumze zaidi.
Mhm. Mm, mm, mm,
Nitakuwa natupia tupia tu huku nikiwa na sip kidogo.
mm.
Karibu.
Asante. Wajua watu wengi wamekuwa wanauliza uliza vitu sana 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 sana. Nikasema kwa sababu kuna Wine Talk, kwa nini sasa hivi vitu tusivijibu moja kwa moja humu? Lakini hatutapata nafasi ya kujibu kila kitu, lakini at least vichache vitaanza leo na huko siku za mbeleni, why not?
Tutaenda part 2, 3, 4, 5 labda mpaka yaishe.
Eh, of course. Mm. Cheers. Karibu katika Wine Talk. Salute.
Ehe, mambo unayokutana nayo ni
Kama sasa hivi tu hapa leo nimeposti tu ile kwamba nitafanya Wine Talk kutokea Serena na dada Jide. Oh, vipi bwana? Wolper mwenyewe katuma, simfanye mambo gani?
Hapo wamesahau kama sasa hivi ni bro na sister.
Mambo ndo haya, unataka jambo gani jingine? So unalokutana nalo zaidi ni hilo kwamba ehe, mbona mko pamoja kila saa? Sasa tumekaa tu hapa tumekunywa tu chai, mtu mwingine akaja, ehe, ndio msharudiana. Kwa hiyo hilo nakutana nalo sana. Sijui kama wewe pia unakutana nalo.
Yeah, hata mimi kwa sababu nafikiri watu wengi hawajazoea urafiki, wamezoea uadui, yani ile chuki, bitterness katika maisha.
Mm, mm, mm.
Sasa leo nimepata pia nafasi ya kuongea na Mercy.
Thank you to Serena bwana. Mm, mm,
Mercy ambaye ni girlfriend wa Gardner. Tumefanya video call.
mm,
Kwa hiyo kwenye Wine Talk ijayo nafikiri tutakuwa naye.
mm. Nakumwalika.
Namwalika, lazima awepo atupe. Lakini ulikuwa unatakiwa uelezee kwanza kutokea pale ambapo yale unayokutana nayo na maswali na
Eh, mm. Yes, of course pamoja na kitu kingine nakutana nacho ni ile swala la kwamba kwa nini sikae na relationship, kwamba maybe it's time G, mbona hatukuoni uoe uwe na hii kama hivi, labda hata unavyodhani hata nikioa labda hii mambo ya kusema kaimbwa kaimbwa.
Uoe sasa. Ukioa haya mambo yatapungua, alafu na mimi utanipunguzia mzigo wa kila saa watu kuniambia warudiane warudiane.
Haijali.
Alafu mimi unajua siku zote nilikuwa nikikwambia, kwa sababu tumekuwa ni marafiki tunazungumza, najua kuhusu mahusiano yako na wewe unafahamu kuhusu mahusiano yangu.
Eh, mm, mm, mm,
Kwa kuna watu ambao umewahi kuwa nao, lakini katika hao watu ambao umewahi kuwa nao kuna Mercy ndio mtu ambaye mimi nimewahi kukuambia kuwa huyu mtu nilimpenda kwa sababu naona ni mtu ambaye anafaa kuwa wife material, anaweza kuangalia nyumba, ana upendo, yani ni mtu ambaye sio fake fake, sio hawa hizi flashy flashy za mjini.
mm. Ulimpenda sana. Mm, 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 mm. Na hana shida na marafiki zangu.
Kwa hiyo mtu kama yule anaweza kuangalia familia.
Mm.
Lakini ombi langu sasa sijui kwa nini kila siku halifanyiwi kazi.
Labda sijui kwa sababu kama nimekuwa na uoga wa kwamba nijikomiti tena itakuwaje huko mbele, labda nikikosea au tukikosana, pengine labda tutaachana tena itakuwaje? Kwa hivyo kumekuwa na hiyo hali ya uoga tu, lakini I don't think kama
Katika maisha ni lazima kuchukua sacrifice.
mm, mm,
Ni lazima uamue kufanya jambo fulani. Yaani huwezi kuishi kwa kuogopa kwa sababu nilikosea hapo nyuma au kitu fulani hakikufanya kazi basi kingine hakitofanya kazi.
mm, mm, mm,
Unaweza ukahofia kuchukua step, lakini kumbe ile step ndio ikafanya kazi kuliko hizo step za nyuma. Kwa sababu mimi naamini yote mtu ambaye unapitia ukiwa umekosea, kitu ambacho unakuja kukifanya baada ya hapo, unajitahidi kuwa makini zaidi.
mm, mm, mm. Mi kusema kweli najua nahitaji kwamba lazima nikae ifike sehemu nikae niwe na mtu nakaa naye. Huyo uliomsema Mercy, she's a good person kabisa. Je, hivi mimi ninavyoishi
Tatizo umeshazoea maisha ya kisela. Unajua ukishakaa peke yako muda mrefu unakuwa unahisi kama mtu mwingine akija anakuburuza.
hapo sasa mm,
Ila ukweli ni kwamba mwanaume akiwa na mtu ndani, yule mtu anafanya vitu vingi sana.
yes kuna mm, mm,
Unajua hata ile kusema nguo ya kuvaa Ile mtu hata kukupangia nguo ya kuvaa, kusema utavaa hivi kutoka ufanye hivi, urudi yani hata ile hofu tu kwamba nikichelewa sana mwenzangu atasikiaje. Kwa hiyo inakusaidia kukufanya kunyooka.
Kunyooka.
Yani kwa sababu binadamu tunategemeana. Ni muhimu uoe, Brother G.
So pamoja na mengine mengi, kusema kweli uoga wangu ndio huo, namna ya maisha ninayoishi sasa hivi na jinsi ninavyoishi sasa hivi, kuna mtu anaweza akanivumilia kwa sababu nimekuwa ni mtu natoka sana. I do everything I want to do. Kama nimekuwa na uhuru wa kupitiliza. Saa nyingine kiafya pia sio nzuri, sio nzuri kabisa kabisa kabisa.
Sio. Sasa na ili uweze ku change your lifestyle ni lazima kuwepo na mtu, kwa sababu ukishazoea hivyo utakuwa unatoka tuna washikaji, utakuwa unachukulia ni poa, lakini haitokuwa poa kama uko na mtu ambaye anakukumbusha kwamba fanya hivi.
Kuwe na mtu. Of course.
So Mercy, tuko hapa mimi na Brother G, tunakuomba urudi nyumbani.
Kwa hiyo Jumapili ijayo na mimi naalikwa au mtakuwa nyewe wawili tu?
Okay, baada ya hii wine talk ya leo ya mimi na Gardner, wine talk inayofuata itakuwa ya mimi na Mercy kumuuliza, lakini nafikiri ni bora tuwe wote watatu.
So ni sawa. Halafu kwa sababu pia umesema hivyo, then inabidi tarehe 17 kwenye show yetu ya The Statement, pengine umwalike au nimwalike aje nitoke naye watu waone hey, ndo huyu.
Yeah. Wamuone.
So guys, tarehe 17 kwenye show ya The Statement, tarehe 17 mwezi huu wa 11 itakuwa siku ya Ijumaa, Nyumbani Lounge, The Statement ya Lady Jaydee, nitakuja naye.
Mercy, tutoke wote, oh, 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 oh. Waseme niko wako.
Mambo ya wine talk wana cheers. So.